Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.
Yes, karibu tena Zedee Media, sehemu pekee ambayo unapata habari na stori kali ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Kwanza kabisa, kama jinsi ambavyo nilivyokupa ahadi ya kuhusiana na hii story ambayo imetrend sana kunako mitandao ya kijamii, kwamba tutafuatilia tufahamu kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na Zari the Boss Lady kuweza kuolewa. Ni story ambayo kiukweli kwa siku ya leo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii na kila mmoja kuweza kuifahamu. Kiufupi ni kwamba hata familia ya mzee mzima Diamond, ambapo kwa upande wao wanamheshimu na kumuita shemeji, huku Bibi Sandra akimuita mkwe wake mpendwa kabisa. Sasa story hii kiukweli imechanganya watu wengi na mashabiki wengi pia kujiuliza maswali mengi sana kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Lakini siku ya leo bwana, nimepata taarifa hii na nimeweza kuifuatilia na kuweza kufahamu ukweli uko wapi kuhusiana na picha ambayo imekuwa ikitrend sana kunako mitandao ya kijamii. Kwa hivyo utafahamu yote haya kupitia hapa Zedee Media. Cha kufanya tu kama bado hujajiunga na sisi kwa kuweza kusubscribe channel hii, gusa maandishi mekundu hapo chini ya video yako ambayo yameandikwa subscribe na kisha turn on notification. Baada ya kufanya hivyo ni kwamba utapata habari na stori kali ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii na kila sehemu. Sasa baada ya Zari the Boss Lady kutazama video mbalimbali pamoja na video ambayo nimeposti kuhusiana na harusi yake au ndoa yake, ameweza kufafanua na kuzungumza ukweli kuhusiana na kitu ambacho kimekuwa kitrend katika mitandao ya kijamii kwamba kwa sasa ameolewa na ni mke wa mtu, mke wa mtumishi wa Mungu Prophet Ed Benson, ni mtu wa huko Zimbabwe, lakini kwa sasa yuko Uganda, na kwa sababu Zari pia yuko Uganda, story ikaunganishwa hapo ni kwamba kwa sasa wamefunga ndoa na vitu kama hizo, kwa sababu picha ambazo zimetrend ni picha ambazo zinamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa amevaa vazi fulani hivi, vazi ambalo mara nyingi linatumika sana katika masuala ya kufunga ndoa, mambo ya harusi na vitu kama hizo. Sasa Zari the Boss Lady amekanusha na kusema kwamba sio kweli kitu ambacho kinarudi kutrend katika mitandao ya kijamii kwamba kwa sasa amefunga ndoa, yani zile story zote ambazo zinazidi kutrend katika mitandao ya kijamii ameamua kukanusha na kusema kwamba sio kweli kwamba amefunga ndoa na bado anazidi kumpenda mzee mzima Diamond na hawezi kufanya kitu bila mashabiki zake kuweza kufahamu. Anasema kwamba kama ni kweli angefunga ndoa na huyo mtu, yani kama ingekuwa ni kweli amefunga ndoa na huyo mtu, basi mashabiki zake wangefahamu, kwa sababu kwanza huwezi kufunga ndoa na mtu ambaye sio mpenzi wako au sio mchumba wako. Lazima kuna process za kufuata, kuwa mpenzi, kuwa mchumba, kuwa mke, na mwisho wa siku maisha yaendelee. Lakini anasema kwamba sio kweli kile ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii, na anasema kwamba hajafunga ndoa na mtumishi wa Mungu huyo. Ijapokuwa kuna nyimbo ambayo inakuja hivi karibuni na pale ametumika kama moja kati ya watu ambao wameshiriki katika video ile, lakini sio kweli kwamba yeye na yule mtumishi ni wapenzi au wamefunga ndoa na vitu kama hizo. Siku ya leo story hiyo imeweza kutrend sana katika mitandao ya kijamii, na Zari akaona hapana, inabidi atoe ufafanuzi kuhusiana na kitu ambacho kimekuwa kikiendelea katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo nitakuwekea video hiyo hapo uweze kuangalia na uweze kutoa maoni yako kuhusiana na kitu ambacho Zari the Boss Lady ameweza kukizungumza kwamba sio kweli kwamba ameolewa, hajaolewa, japokuwa ni story tu ambazo zimekuwa zikiendelea katika mitandao ya kijamii kutokana na picha ambazo zimekuwa zikiendelea zikimuonyesha Zari the Boss Lady na huyo mtumishi wa Mungu Nabii Prophet Ed Benson. Ndio story ambayo imekuwa ikitrend sana kunako mitandao ya kijamii. Nikaona nitafute ukweli uko wapi ili uweze kufahamu story hiyo kiundani zaidi, na bila shaka umeweza kufahamu kwamba sio kweli kwamba Zari the Boss Lady ameolewa na wala hajaolewa na vitu kama hizo. Kwa hivyo hiyo video ambayo Zari the Boss Lady amezungumza kitu kama hicho, nikupe nafasi ya kuiangalia na mwisho wa siku uweze kutoa maoni yako. Lakini pia kama bado hujajiunga na sisi kwa kusubscribe, yani wewe ni mgeni, fanya hivyo sasa.
Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media. Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God. So just ignore everything you're reading on the internet. Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media. Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God. So just ignore everything you're reading on the internet. Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media. Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God. So just ignore everything you're reading on the internet.
Tafadhali bonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asanteni sana.